Akamwambia kwamba ukamtie mafuta yule Sauli awe mfalme, Sauli mwana wa Kisi awe mfalme wa Israeli. Biblia inasema ya kwamba mahali tumesoma, Samueli akaenda na akaanza kuongea na Samueli. Kazi hii ninayofanya ya injili na ya kuhubiri iko na mwenyewe. Akaa katika mbingu ya tatu na ana mipango na kazi yake kuenda mbele. Kama nikikaa kwa ile roho ya hiyo kazi, basi niko mwangalifu sana nisikosane na ile roho. I am not in Mariakani for coincidence ama for convenience. Niko Mariakani nikiwa katika mapini ya Mungu, Mungu wa Israeli aliyesifanya mbingu na nchi. Nikasikia kwa moyo wangu akiniambia, my servant, you have Amalekites that you are supposed to destroy today over the lives of my people. Yakaa kuna mtu aliomba akangusa mbingu. Yakaa kuna mtu amehangaishwa na Amaleki. Amaleki ni chochote kile ambacho kinaweza kikasababisha uchungu, kilio, fedhea, aibu, kukataliwa, kuonewa kwa maisha yako. Amaleki anasimamia adui, anasimamia hali iwaye yote ile mbaya katika maisha ya mtu aliyokoka. I have an assignment from heaven today to deal with Amalekites over your life. Basi Samueli akawa anamwelezea Sauli, anamwambia ya kwamba hivi ndivyo Mungu wa majeshi anavyosema. Napenda hiyo wa majeshi, haikuachia tu Mungu ama iseme Mungu muumba wa mbingu. Soma Biblia vizuri. Hivi ndivyo Bwana Mungu wa majeshi. Aha. Hapo kuna kitu inatusugestia. Akinja akiwa wa majeshi, kuna vita vya kupiganwa. Akinja akiitwa Bwana Mungu wa majeshi, kuna vitu vitaenda kupinduliwa, kuna vitu vitaenda kuchinjwa, kuna vitu vitaenda kufukuzwa, kuna vitu vitaenda kuwa crushed totally. Hivi ndivyo Bwana Mungu wa majeshi anavyosema. Niliona yale Waamaleki waliomfanyia Israeli. God saw what the Amalekites did to Israelites wakati wanatoka Misri, na akayaweka moyoni. Ila sasa ni kama kipindi, majira na siku imefika ili kwamba yale aliweka moyoni aende akawaonyeshe Waamaleki kwamba Israeli ni taifa teule, ni chaguo langu, na kile mliwafanyia Israeli sikupenda. Leo nina ujumbe unaosema mzee hapendi. Mzee wa siku nyingi hapendi wewe ukionewa. Mzee wa siku nyingi hapendi wewe ukisengenywa. Mzee wa siku nyingi hapendi wewe ukiwa distracted. Atariati tena, atariati vinoma sana. Na leo anaenda kuriati. Kuna kitu Waamaleki wamefanya kwa kazi yako. Kuna kitu Waamaleki wamefanya kwa ndoa yako. Kuna kitu Waamaleki wamefanya kwa biashara yako. Kuna kitu Waamaleki wamefanya kwa jina yako. Kuna kitu Waamaleki wamefanya kwa habari ya maisha yako. Na hiyo siku waliokuwa wanafanya hivyo, Mungu aliona. Mungu aliona vile walifanya, akaiweka moyoni. Na sasa leo amenituma, ananiambia ya kwamba kwa sababu ya hicho Waamaleki walifanyia Waisraeli, kwa sababu ya hicho wa maandui walifanyia wana wa Shalom Miracle Church Mariakani, mtumishi wangu, enda ukaharibu, ukaue, ukachinje, ukaangamize kabisa Wanaume kwa wanawake, watoto na wale ambao wananyonya, ukaharibu punda na farasi. Usimbakishie Muamaleki kiwacho chochote kile katika jina la Yesu Kristo. Sauli akaenda. Biblia inasema ya kwamba alifanya ile assignment, lakini yeye hakukamilisha. Kuna vitu alificha, kuna vitu alisanza. Lakini mimi kwa maana sitaki nikosane na Mungu, nitatimiliza assignment yangu. I will execute the assignment to the latter in the powerful mighty name of Jesus. Ninasimama mchana huu wa leo nikaue na nikaharibu Waamaleki katika maisha yako, Waamaleki katika maisha yako. Okay, ningonjee, nisubirie. Nisubirie, ni kama una huruma ninaposema nikawaue na nikawaharibu. Wewe haukuwafanya wawe Waamaleki, walichangua wao wenyewe walipoketi chini kukusengenya. Lebo na identity yao kulingana na yule mzee wa siku nyingi aliwaweka lebo ya Waamaleki, wawahurumia ya nini? Walipopigiana simu wakaongea kile waliongea kinyume chako, automatically they qualify to be Amalekites. Under the power and the anointing of God, whom I serve, I will not spare any Amalekite over your life. Waamaleki wako leo wataangamia. Waamaleki wako leo wakaangamia. Waamaleki ni wachawi, Waamaleki ni wanganga, Waamaleki ni washirikina, ni wale walalao kwa makaburi wakitafuta kukuzima, ni wale waandamao miezi na jua, ni wapiga ramli, ni wale ambao wanafanya uchawi wa vimbuyu. Oh my Lord, mchana huu wa leo hakuna Muamaleki atasurvive. Hakuna Muamaleki atasurvive katika jina la Yesu Kristo. Hakuna Muamaleki atasurvive. Amaleki ni huyu ambaye anasumbua ndoa yako. Muamaleki ni huyu anasumbua mwanao. Muamaleki ni huyu anasumbua mumeo. Muamaleki ni huyu anasumbua mkeo. Muamaleki ni huyu anamsumbua mzazi wako. Muamaleki ni huyu ambaye anafanya unaanguka mtihani, ewe mtoto uliye shuleni. Muamaleki ni huyu ambaye anaunganisha watu kinyume chako wakuinukie. Aswa huyo ndio Muamaleki. Ninanena kwa maisha yako, Bwana amenituma na assignment. Only one soul, only one singular, only one assignment, to destroy totally, to exterminate the existence of Amalekite over your life in the mighty name of the Lord. Kwa mithili ya Yeremia 51:22 kuteremka. Mimi ni shoka katika mikono ya Bwana. Nasimama leo ninaangamiza roho ya Muamaleki. Ninasimama leo navunja roho ya Muamaleki. Nasimama leo navunja vunja roho ya Muamaleki. Nasimama leo hii siwezi kufail katika hii assignment. Ninasimama leo ninawatupa wachawi wako nje, ninawatupa wanganga wako nje, ninawatupa washirikina nje, ninawapiga na moto, ninawapiga na moto, ninawakata na shoka, ninawakata na shoka, ninawavunja vunja Waamaleki kwa maisha yako, ninawavunja vunja Waamaleki kwa kazi yako, kwa ndoa yako, kwa biashara yako, kwa huduma yako. Hiyo pilipili wanasikia, huo uchungu wanasikia. Leo hii ni mwisho wao. Ninawafyeka kuwafyeka, ninawafyeka kuwafyeka katika jina la Yesu Kristo. Every Amalekite must fall today. Mzee amekasirika. Nimeona matatu za kubeba abiria zinazosema kwamba eti mbosi hapendi. Leo ndio mbosi hapendi kweli.
Yule mbosi hapendi wewe ukifanyiwa hivyo umefanyiwa. Yule mbosi hapendi ukifanyiwa hivyo unafanyiwa. Kumbe nikaelewa ya kwamba kuna mambo yatakuwa yanaanza kufanyika, Mungu ataimaliza saa hiyo hiyo, na kuna mengine anaacha tu, anakaa ni kama hajaona, na kumbe ameona. Kuna siku ya kulipiza kisasi. Mbosi hapendi wewe ukitukanwa. Mbosi hapendi wewe ukifanyiwa kile umefanyiwa. Huyo mzee wa siku nyingi ndio ninaita pia mbosi. Mbosi hapendi wewe ukifanyiwa vile umefanyiwa. Mbosi hapendi ukitendewa ulichotendewa. Mchana huu wa leo amenituma ili nikawaharibu Waamaleki wote katika maisha yako. Nasimama Waamaleki waende chini. Ninasimama kwa madhabahu haya, Waamaleki waende chini. Nasimama kwa madhabahu haya, Waamaleki waende chini katika jina la Yesu Kristo. Nasimama katika madhabahu haya, Waamaleki waende chini katika jina la Yesu Kristo. Nasimama katika madhabahu haya, Waamaleki waende chini. Oh my Lord, oh my Savior, nasimama. Kuna kitu nataka kufanya lakini sioni asha huku mbele. Siku moja Mungu nijalie niwe na wafanyikazi watakaotembea na roho yangu. Kuna kitu nataka kufanya na sina asha huku mbele. Kuna kitu nataka kufanya na sina asha huku mbele. Mungu aliona, Mungu aliona, Mungu aliona, Mungu aliona walichokufanyia Waamaleki. Mungu aliona, Mungu aliona. Leo waende chini, leo waende chini, leo waende chini. Waamaleki wako leo waende chini. Leo ninawafyeka na wazima kabisa, na wanyamazisha kabisa, na wazima kabisa, na wanyamazisha kabisa. Waamaleki wako walichokufanyia, Mungu aliona, Mungu aliona. Baba, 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 baba. Mungu aliona, Mungu aliona, Mungu aliona Waamaleki walichokufanyia. Mungu aliona Waamaleki alichokufanyia. Mungu aliona. Baba, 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 baba. Baba, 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 baba. Kama wako kwa anga ninawatoa huko, kama kwa nchi kavu ninawafikia huko, kama ni katika vilindi vya bahari nawafikia huko. Waamaleki wa maisha yako, Baba, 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 baba. Fire. Mungu aliona, Mungu aliona, Mungu aliona. Leo ni siku ya Waamaleki kwenda chini. Leo ni siku ya Waamaleki kwenda chini. Fire in the name of the Lord. Leo ni siku ya Waamaleki kwenda chini. Leo ni siku ya Waamaleki kwenda chini. Leo ni siku ya Waamaleki kwenda chini. Moto unatembea, moto unatembea. Leo ni siku ya Waamaleki kwenda chini. Leo namalizana na Waamaleki wako. Sele. Sala baba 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 baba. Sele bebe. Leo ninamalizana na Waamaleki wako. Leo ninawapiga Waamaleki wako. Leo ninawapiga Waamaleki wako. In the name of the Lord. Nawashambulia Waamaleki wako. Nawapiga na moto. Nawashambulia. Nawapiga na moto. Ninawashambulia Waamaleki wako. Ninawapiga na moto. Ninawashambulia katika jina la Yesu. Leo Waamaleki wanaenda chini. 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 Nawapiga Waamaleki. Nawapiga Waamaleki wa maisha yako. Nawaua leo. Nawachinja chinja. Ninawaua leo. Nawaangamiza wanadamu, wanaume kwa wanawake waliofanyika Waamaleki wako, pamoja na ng'ombe zao, pamoja na farasi zao kama wako nazo, pamoja na mbwa zao na paka zao. Sitawasanzia, sitawasanzia chochote. In the name of the Lord. Leo ni siku ya kuharibu utawala wa Muamaleki. Leo ni siku ya kuharibu utawala wa Muamaleki. Leo ni siku ya kuangamiza utawala wa Waamaleki. Baba, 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 baba.
Waamaleki wanaangamia leo. Waamaleki wanaangamia leo. Waamaleki wanaangamia leo. In the name of the Lord. Waamaleki wanaangamia leo. Waamaleki wanaangamia leo. Na wapiga na moto, na washambulia na moto, na wapiga na moto, na washambulia na moto. Gwana moto, gwana moto, gwana moto, gwana moto, gwana moto, gwana moto, gwana moto. Na kushambulia na moto, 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 na kushambulia na moto. Waamaleki wanakufa leo. Waamaleki wako wapiga na moto. Maleki wako na wapiga na moto. Waamaleki wako na wapiga na moto. Waamaleki wako na washambulia. Waamaleki wako ninawashambulia. Waamaleki wako ninawapiga mako, nawapiga na moto. Waamaleki wako leo ninawaangamiza. Waamaleki wako leo ninawaangamiza. Leo ninawashika mateka Waamaleki wako. Toa kwa kiti, asivunje kiti. Nawapiga leo, nawapiga leo, nawapiga leo, nawapiga na moto, nawapiga na moto, nawapiga na moto, nawapiga na moto, nawashambulia na moto, piga na moto. Waamaleki wako wamekutesa ya kutosha. Leo ninawavuruga, leo ninawapiga, leo ninawavuruga, leo ninawapiga, leo ninawapiga. Peleka mbele huyu, peleka mbele kwa carpet, peleka mbele. Nipate wa huduma. Peleka mbele, peleka mbele Waamaleki kwa maisha yako. Pu, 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 pu. Waamaleki kwa maisha yako leo ninawapiga, leo ninawapiga, leo ninawapiga. Waamaleki kwa maisha yako leo ninawapiga, leo ninawapiga, leo ninawapiga. Kuna mtu ninatafuta leo, ninawapiga, leo ninawapiga, leo ninawapiga, leo ninawapiga. Waamaleki kwa maisha yako nawapiga leo, nawapiga leo, nawapiga leo, nawapiga leo. Waamaleki kwa maisha yako nawapiga, nawapiga. Watoe madhabahu zao kwako, watoe station yao kwa maisha yako, watoe station yao kwa maisha yako. Naharibu, naharibu network yao, naharibu network yao, naharibu network yao, naharibu network yao. Naharibu network yao, naharibu network yao kwa maisha yako. Waamaleki na waangamiza kabisa, na waangamiza kabisa. Catch fire, catch fire in the name of the Lord. I break down every Amalekite. Ninaharibu kila Mwamaleki kwa maisha yako, kwa biashara yako, kwa ndoa yako, kwa nyumba yako. Navunja roho ya Waamaleki, navunja roho ya Waamaleki, navunja roho ya Waamaleki, navunja roho ya Waamaleki. Naharibu utawala wao, naharibu utawala wao in the name of the Lord. Kazi leo ni kuua na kuharibu roho ya Amaleki, ni kuharibu na kuua roho ya Amaleki. Today is your day. I paralyze you, I paralyze you, I ponder you, I crush you, I crush you, I crush you. Ba, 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 ba. I crush you. Peleka mbele, peleka mbele. I crush you, I paralyze you, I crush you in the name of the Lord. I crush you. Kile huwa kimejificha hapa leo ninakiharibu. Kile huwa kimejificha hapa leo ninakiangamiza. Kile huwa kimejificha hapa leo ninakiangamiza. Leo ninakiharibu. Kuna mtu ninatafuta, kuna mtu sioni. Kile ambacho kimekuwa tabu kwako leo ninakiharibu, leo ninakiharibu. All the Amalekites, fire! All the Amalekites of your life, die now, die now. I break you. Navunja utawala wa Waamaleki wote katika maisha yako.
Waamaleki waliokutatiza, waliokusumbua kiwango hiki, na wapiga na moto, na wapiga na moto, na wapiga na moto, na wapiga na moto. Maamaleki, Waamaleki wa maisha yako, fire, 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 fire in the name of the Lord. Maroho yanayokuja kama manyoka kwa ndoto, hao ndio Waamaleki ninaongelelea. Ninawashika mateka, ninawapiga, ninawaharibu kwa jina na kwa damu ya Yesu. Catch fire, the spirit of the Amalekites. Catch fire, the spirit of the Amalekites. Nafuruga utawala wenu, nafuruga utawala wenu, nafuruga utawala wenu. Fire, fire. Piga utawala wa giza, napiga utawala wa giza. Waamaleki waangamie, Waamaleki waangamie, Waamaleki kwa maisha yako waangamie, Waamaleki kwa maisha yako waangamie kwa jina la Yesu. Waamaleki kwa maisha yako waangamie. Wachawi na wanganga wanaofukuzana na maisha yako, na wapiga na moto, na wapiga na moto, na wapiga na moto, na washambulia na moto, na washambulia na moto, na washambulia na moto, na wapiga na moto, na washambulia na moto. Fire! Fire! Waamaleki, Mungu hakupenda kile mlimfanyia huyu dada. Mungu aliona na hakupenda. He has sent me, God of heaven, to destroy you, paralyze you, paralyze you and crush you. I am sent by heaven, not any other person, by God of heaven, to crush it, to destroy the Amalekites. To destroy and to crush all the Amalekites over your life, all the Amalekites over your life. Nawapiga na moto, nawapiga leo, nawapiga leo, nawachinja chinja, nikiwa shoka ya vita, nikiwa shoka ya kazi katika mikono ya Mungu. All the Amalekites, all the Amalekites, I break you. All the Amalekites, I break you. All the Amalekites, I break you in the mighty name of the Lord. All the Amalekites, huyu ndiye natafuta huyu. Fire! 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 Nakupia na moto, nakupia na moto, nakupia na moto, nakupia na moto, nguo na moto, nguo na moto, takataka zote zako nazichoma. Leo nawaua, leo ninawaharibu Waamaleki kwa maisha ya mtu huyu. Manyoka ni manyoka ndio Waamaleki. Wapiga na moto, na washambulia na moto, na wapiga na moto, na washambulia na moto. Take yako pregnant. Bebe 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 bebe. Na wapiga na moto leo, piga na moto leo, na washambulia na moto leo. Toa, toa kuumwa na kichwa, toa kuumwa na mwili, toa, toa takataka zako lote, toa. Piga na moto, na kushambulia na moto, na kupiga na moto, na kushambulia na moto. Toka, toa takataka zako zote kwa roho yake, kwa maisha yake, na wapiga na moto, na wapiga na moto. Lete mbele, tunaenda haraka. Shala baba baba baba. Fire on you, fire on you. Toka kwa masomo yake, toka, toka kwa masomo yake, kile umekuwa ukifanya, toka. Na kupiga na moto, na kupiga na moto. Drinking water. Bosi hapendi kile ulichofanyiwa. Mzee wa siku nyingi, the ancient of days is wroth for What they did to you. Si lazima ulinjua hata yale walifanya faragani. Mungu hakufurahia, Mungu hakupenda. Na kwa sababu hiyo, today every Amalekite, kila Mwamaleki kwa maisha yako lazima aangamizwe, lazima aangamizwe. Huwezi ukazaa watoto na wote wawe ni bure. Something was done against your seed. God is addressing. God is addressing that. Rafiki yangu kwa mitandao ya kijamii, it doesn't matter ulijua ama hukujua. Mungu yeye alijua na aliona kile ulichofanyiwa. Mwamaleki hapa ni adui yako, ni mtu ambaye hapendi ukiendelea, ni mtu hawataki kuona watoto wako wakisoma, ni mtu hataki kuona ndoa yako ikiwa na amani. Kuna kitu alifanya na Mungu aliona, na hivi leo amenituma ili kwamba nikawaangamize hao Waamaleki kwa maisha yako. This is sure. Lakini ndio ifanyike. Ni vizuri upeane maisha yako kwa Yesu Kristo, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wataka kumuona Mungu akikupigania kwa Waamaleki. Naomba jioni hii ya leo urudie maombi haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, ninakupenda, nakupa maisha yangu, ukaniokoe. Futa jina langu kwa kitabu cha mauti na mahangaiko. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia sasa nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Shetani sikutaki, namtaka huyo Yesu. Kwa jina la Yesu nimeokoka kwa kuamini. Rafiki yangu, nataka nitangaze kuanzia sasa, hakuna roho ya Mwamaleki takaofanya kazi kwa maisha yako. Na waangamiza wote, na waua wote walio na identity ya Mwamaleki kwa maisha yako, waangamie kabisa. Kile kilikuwa kinakusumbua kisikusumbue tena. For the first time uanze kufanya kitu ulikuwa haufanyi. I restore God's order over your life, in your body system and whatever concerns your life. Boss hapendi, mzee hapendi, ndio maana ameamrisha wauliwe na waangamizwe kabisa. Wacha Waamaleki wote kwa maisha yako waende chini na wasikawahi kuinuka tena, kwa jina la Yesu Kristo. Hadi wakati na kipindi kingine kama hiki, na kuaga kwa kusema Waamaleki wasikawahi kuinuka kwako tena, kwa maana bosi hapendi wakikuinukia, mzee hapendi wakikuinukia. Bye bye. Shalom.